Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo niko eneo la Mikocheni, barabara ya Mwenda Road, maeneo ya Usalama, lakini nimekuja kwenye kijiwe hapa maarufu ambacho wanauza maua mbalimbali. Nikaona basi ni vema kuja kukutana na muhusika wa hapa, maana watu wengi wanapenda kupanda maua majumbani, wanapenda kuweka jikoni, wanapenda kuweka sebuleni, lakini kumbe kila ua lina maana yake, kila ua lina sababu ya kuweka sehemu fulani. Basi niko na mwenyewe kabisa mtaalamu hapa, ataenda kuniambia. Yeye ni muuzaji wa maua hapa. Je, ua hili linafanya nini? Ua hili linafanya nini? Ili basi watu waweze kujua. Maana nasikia kuna ua ukilipanda yani ndoa haikai. Yani ile ua likiwa kaa ndani, hata kama ukiangalia watu wote waliowahi kulipanda hilo ua ndani, ndoa zao zimevunjika. Niko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye. Habari kaka?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Matokeo Masudi.
Nani?
Matokeo Masudi.
Matokeo Masudi, habari ya kijiwe kwanza.
Kwanza salama kabisa.
Matokeo kwanza, habari ya vipi kuhusiana na hii biashara ya maua, inalipa?
Tunamshukuru Mungu tunapata kipato kinachotusaidia kukidhi maisha yetu.
Aha. Hivi kwa ua moja mnafanya shilingi ngapi? Yaani bei ya chini kabisa kwa ua moja.
Huwa linaanzia shilingi 1,000 mpaka 250,000, inategemeana na aina ya ua. Inaweza ikazidi hapo, lakini inategemeana na aina ya ua.
Kwa hiyo kumbe kuna ua moja hadi 250,000.
Yeah.
Ua moja, hilo ni ua gani?
Hiyo kuna ua linaitwa Philadelphia na Philadelphia
Inaitwa Firodenti.
na Bismarck Palm, lakini pia kuna maua kama Phoenix Palm, lakini pia kuna maua kama kuna misaenda pia, inategemeana. Misaenda inauzwa kutokana na ukubwa, sasa inategemeana imefikia kiwango gani.
Kwanza tuanze kwenye hilo ambalo la kwanza la 250,000, waga lina nini au lina maajabu gani?
Hii Philadelphia ni mapambo tu, ni pambo. Lenyewe lina mvuto, mtu akiliangalia linakuwa lina mvuto, halina nani yoyote wala effect yoyote katika nyumba.
Kwa maana kwamba kuna ua ambalo mtu ukiliangalia inawezekana una kisirani. Ukiliangalia kisirani ya inaisha.
Ya bila shaka, bila shaka. Kwa mfano unajikuta kwamba asilimia kubwa watu wanaokuwa wana stress, pressure, mara nyingi sana huwa wanapenda kuangalia maua.
Aha.
Ukimtembeza kwenye bustani ya maua, pressure yake kidogo inashuka kutokana na mandhari inavyokuwa inamvutia. Kwa hiyo na mawazo yanakuwa yanapungua.
Sasa kuna watu wengi wanasema bwana, kuna ua hili ukiliweka ndani hata hela haziingii. Kuna ua hili likiwekwa, kuna ua ambalo ukiweka linafanya unapata hela.
Nina imani yangu labda tukianza na money plant, ua pesa.
Kuna ua linaitwa ua pesa.
Money plant ina tabia moja. Unaweza ukaipanda ndani ya nyumba na money plant ukiona inastawi, inashamili, yani imependeza kwa mtu ambaye amekaa sana katika mazingira ya mimea, anajua kabisa huyu mtu ana hela kwa kipindi hiki. Lakini kuna wakati mwingine money plant inaweza ikatabiri ujio wa njaa. Ukiona ndani ya nyumba labda money plant imeanza kunanii, wa pesa limeanza kusinyaa, majani yanapukutika, ujue kabisa hapa kuna janga lolote linaweza likakutokea mbele.
Kumbe inawezekana pia money plant watu wanaipanda, lakini kwa sababu hawajui hili ndio money plant, unakuta wanajipandia hata hawajui kama ishara hapa kuna pesa, hapa hamna pesa.
Ndio hivyo. Lakini sasa kama ukitaka kuamini hilo, hebu jitahidi, kwa sababu nadhani wewe unahudhuria misiba mingi. Jitahidi wakati unaenda kwenye nyumba zile za misiba, nyumba zote zilizopandwa money plant, ukikuta kuna misiba yoyote, kuna msiba wote ndani ya nyumba ile, utaikuta money plant tayari imeshaanza kugeuza. Ujue kabisa imetabiri ujio wa tukio fulani. Kwa hiyo money plant ina tabia kutabiri matukio. Kuna ua linaitwa umbrella, sisi tunaiita umbrella. Kuna ua moja ambalo unajikuta linatengeneza ngazi ngazi, mche mmoja unatengeneza ngazi, ni mti wa kivuli.
Unakuwa unatengeneza ngazi ya kwanza, ngazi ya pili.
Mti wa kivuli inasadikika kwamba huwa unaleta mikosi ndani ya nyumba. Unaona? Unaleta mikosi ndani ya nyumba. Lakini mimi nilicho prove kikubwa kabisa kwenye huu mche. Huu mche hata ukipanda ndani ya miche mingine huwa una tabia ya kuleta ukame. Yaani unafyonza chakula cha mimea mingine.
Nyingine.
Lakini bado inasadikika kwamba kila ngazi huwa inaleta tukio kwa mtoto anayezaliwa.
Aha.
Yaani katika nyumba kwa mfano, hii umbrella ukiwa unapanda, Ikienda ngazi ya kwanza lazima iende na inasadikika inaweza ikaenda na mtoto wa kwanza. Ikienda ngazi ya pili inaweza ikaenda na mtoto wa pili. Ikienda ngazi ya tatu inaweza ikaenda na mtoto wa tatu. Kwa hiyo kama hautashtuka mapema kwa ua kama hili sio zuri kupanda ndani.
Hivi hilo ua la umbrella ndo wanasema kwamba ukilipanda kwenye nyumba ndoa uwaga ina haidumu.
Ya, inasadikika hivyo. Ni kwamba hilo ukilipanda ndani ya nyumba linakuwa halimalizi migogoro. Linakuwa linaleta migogoro ya mara kwa mara. Inasadikika hivyo.
Kwa sababu ni mtaalamu na una maua na unayajua. Sasa hilo linaleta migogoro ndani ya ndoa. Tuseme ambalo ukilipanda ndani linaleta amani, upendo ndani ya nyumba, unaweza ukalijua ni ua gani pia?
Rose.
Inaitwa nini?
Rose.
Ua rose.
Rose siku zote ni ua la upendo. Kuna rose, kuna tuberose, kuna rosemary. Haya ni maua ambayo asilimia kubwa ya maua yanayonukia nukia yale mara nyingi huwa yanaleta upendo ndani ya nyumba.
Kuna ua ambao wanaitaga jasmine, ukipita unasema saa nyingine ukipita usiku ndo linatoaga harufu. Na wengi wanaishirikisha kwenye imani hizi. Labda mtu una majini una nini, ndio jasmine, kwa sababu mara nyingi usiku ndo linatoaga harufu.
Hapana, jasmini, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watanzania wengi huwa tunasikiliza mambo bila kuyafanyia utafiti. Jasmini yenyewe ina kitu kimoja. Jasmini sio kwamba inavuta majini. Jasmini huwa ina matumizi makubwa kwa hawa waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akiwa anataka kuvuta majini ili aweze kufanya kazi yake, ni lazima atumie jasmini kwa sababu ya harufu, au atumie ubani. Unaona? Sasa inategemeana na anavuta jini la aina gani. Kwa hiyo jasmini asilimia kubwa sio kwamba ina mwambatano moja kwa moja wa majini, ila ina connection ya uvutaji wa nini? Wa jini.
Wa maji. Aha.
Ndio.
Na hapa kwenye miti unakuta watu wengi wataalamu watasema waganga kienyeji wanakuja kununua miti yao kwa ajili ya kufanya vitu vyao.
Ya, kuna miche mingine mtu anaweza akatafuta hata miezi 6 hajaupata. Kwa mfano labda tungesema miti ambayo moja kwa moja inasadikika, huo mti ukimkuta hata mtu kapanda ndani ya nyumba, ni lazima huyo mtu ana mwambatano wa majini. Kuna miti kama mikungu. Mkungu 90% ni mti wa majini, na inasadikika kwamba mtu yeyote anayepanda mikungu huwa anatumia majini katika utafutaji wa pesa. Ndio hivyo. Yaani ni lazima, yani jini lolote, chanzo cha jini, sehemu ya kufikia jini ni chini ya mti wa mkungu. Ndio inasadikika hivyo.
Na mti mwingine
Mti mwingine mimi naojua ni mkungu, ingawa watu wengine wanadai na mibuyu pia na mbuyu pia, ila mbuyu sijaufanyia utafiti sana.
mbuyu.
Ila kwa mkungu kama mkungu nina 90%, kwa sababu nishawahi kukutana na wataalamu pia zaidi yangu, wakanihakikishia, na wataalamu wa tiba asili wakanihakikishia kwamba mkungu una 90% ya uvutaji wa majini.
Kuna maua mengine ambayo unasema ukipanda tu hata kama ni ndani ni nje huwa yanavuta nyoka. Ni ua gani?
Kuna maua yanayozuia nyoka, yanazuia nyoka na sio kuvuta nyoka.
Yanazuia kama yapi?
Yaani kuna miti ambayo ukipanda ndani ya nyumba ni lazima nyoka huwa wanapenda tu kukaa juu ya ule mti. Kwa mfano miashoki, ashoki unajikuta nyoka anapenda kukaa juu ya mti. Sawa? Kuna aina ya nani milingoti. Milingoti unajikuta labda nyoka amependa tu kukaa juu ya mti. Unaona, juu ya mti ule. Lakini pia kuna miti inaitwa michongoma. Nyoka anapenda juu ya kukaa juu ya mti wa nini?
Mchongo.
Wa mchongoma. Lakini kuna miti pia inayozuia nini? Nyoka.
Ambapo kwa upande wa maua sasa.
Kwa upande wa maua ambayo yanazuia nyoka. Asilimia kubwa maua yote yanayonukia yanazuia wadudu wanaoruka na kutambaa. Ila miche ambayo ni kroniki kabisa kwa kuzuia nyoka, kuna pacholi na rosemary.
Pacholi na rosemary ambayo yote unayo hapa.
Na rosemary. Yote nayo. Yote ipo. Ndio. Pacholi ni hapa.
Pacholi kwa.
Pacholi lete. Pacholi ingawa imebaki bado ndogo ndogo sana, ila ipo.
Kwa hiyo hii pacholi pia inanunuliwaga sana.
Pacholi ni hii. Nadhani hata ukisikiliza harufu yenyewe utaisikia. Hii ndo namba moja kwa uzuiaji wadudu wote wanaotambaa.
Hii pacholi.
Unaona? Unaona? Hii ni pacholi ambayo inazuia nini?
Lakini pia kuna rosemary. Rosemary inasadikika hata kwenye mtandao ukiingia, rosemary inatibu zaidi ya magonjwa 150. Unaona? Rosemary pia inatumika kutengeneza mishkaki. Hii mishkaki ambayo unajikuta unaenda kula hotelini labda ni laini sana. Ile unachukua blender, unasaga, ukishasaga unachanganya na nani na ile nyama, unaweka kwenye friji kwa muda fulani. Ukichoma tu, ukishaichoma tu ile mishkaki inakuwa laini, inalainishwa kutokana na nini? Na ile rosemary. Na ndio maana mahoteli mengi sasa hivi wanatumia nini? Wanatumia rosemary. Hata kipindi cha kujifukiza pia rosemary imetumika kwa kiwango kikubwa sana. Yaani mpaka ilifika hatua tukakosa hata nani kwenye magarden, rosemary zote ziliisha. Jesus kama Jesus. Sasa Jesus na yenyewe ina effect zake. Jesus kwa kiwango kikubwa sana inasadikika haipitishi nguvu za giza. Yaani Jesus watu wengi sasa hivi wamepanda lakini hawajajua umuhimu wa hizi Jesus. Jesus ukipanda kuzungusha nyumba, mtu yoyote anayekuja kwa dhamira ya kufanya kitu kibaya hawezi kupita ule uzio wa yale maua, kwa sababu inasadikika inapingana na nguvu za nini? Za giza. Ua la Yesu hilo linaitwa Jesus. Hata ukiliangalia miba ni ile ile kama ile ile aliyotesewa Yesu. Ile ile ule mwiba unafanana kabisa. Hebu ilete Jesus. Ilete mara moja Jesus.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo nimeweza kupata mambo mazuri. Kumbe kuna ua kabisa linaitwa Jesus, na wanasema wataalamu au mtaalamu mwenyewe wa bustani ya maua anasema kabisa limefanana na yale miba ambayo alitesewa Yesu msalabani, si ndio maana wakalipa jina?
Ndio, limefanana kabisa na ndio maana wamelipa jina la Jesus.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nilikuwa nikitamani na pia ninaamini kabisa mpenzi mtazamaji na wewe umeweza kutambua au kujua vitu. Unajua sisi tunaweka maua ndani, tunapanda, lakini pia hatujui kwamba hili ua linaweza kuleta athari au hili linaweza likaleta vitu vizuri ndani. Lakini leo kwa uzuri tumeweza kupata mtaalamu wa bustani kwa muda mrefu. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Amos. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha. Shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754 423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.